Tukiangazia mtazamaji story mbalimbali kupitia Biomedia Channel, mtangazaji akiwa ni Official D. Bana, tunaangazia ile story ya mama mzazi wa Zuchu, anakwambia sijawahi kutunga wimbo wa kumchamba mtu, sijui kuhusu mimba ya Diamond kwa Zuchu. Karibu sana mtazamaji wetu, hizi ni habari za udaku ambazo unajipata kupitia hapa katika channel ya Biomedia pekee na kufahamu nini ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni msanii wa muziki wa taarabu Khadija Kopa ambaye anaibua ama ameibuka na kauli yake ambayo inatikisa tasnia ya muziki baada ya kuzungumzia kwa kina kabisa madai ambayo yanamhusisha na kutoka nyimbo za kuchamba au kuwashambulia wasanii wenzake, jambo ambalo limekuwa likizungumzwa kwa muda mrefu mitandaoni na miongoni mwa mashabiki wa muziki wa taarabu. Katika maelezo yake, Khadija aliweza kukanusha vikali madai hayo, akisisitiza kwamba hajawahi hata siku moja kukaa chini na kuandika wimbo kwa lengo la kumdhalilisha au kumshambulia mtu yeyote yule na muziki wake, kwani sanaa sio uwanja wa ugomvi au kulipizana visasi. Sasa katika nukuu na mnukuu anasema, nataka watu wanielewe vizuri kabisa, mimi sijawahi kutunga wimbo kwa ajili ya kumchamba au kumdhalilisha mtu. Kila ninachokiandika kinatoka kwenye maisha halisi, burudani na ubunifu wangu. Sipo kwenye vita na mtu yeyote yule, na wala sina sababu ya kutumia muziki wangu kama silaha ya kushambulia wengine. Na aliweza kuongeza kuwa yeye binafsi ndiye ambaye anahusika na uandishi wa mashairi ya nyimbo zake, na kila anachokitoa huwa kinawasilisha mawazo yake binafsi bila kulenga mtu maalumu, jambo ambalo nafanya kazi zake ziwe na upekee wake kabisa. Na kwa upande wa watu wanaodhani baadhi ya nyimbo zake ni majibu kwa wasanii wenzie, bana, hapa aliweza kuweka wazi Bibi Khadija Omar Kopa kwamba hana muda wa kushindana na mtu yeyote yule, na wanaojihusisha na tafsiri hizo wanajisumbua bila sababu ya msingi. Katika nukuu ya pili anasema, kama mtu anakaa na tafsiri nyimbo zangu na kuona kama kuna mtu na mjibu au na mchamba, huyo anajisumbua bure kabisa. Mimi sina ushindani na mtu, nafanya muziki wangu kwa ajili ya maisha yangu, sihitaji kugombana na mtu ili niwe juu. Sasa mbali na hilo mtazamaji, Khadija Omar Kopa aligusia pia ukosoaji ambao anaupata kuhusu mabadiliko ya kazi zake, mara kuimba taarabu, mara bongo flava, mara mduara, na alisema msanii kwamba anapaswa kubadilika ili kwenda na wakati na kuwapa mashabiki kitu kipya kila wakati. Katika nukuu ya pili anasema sanaa inahitaji ubunifu, mabadiliko, so siwezi kubaki vile vile kila siku alafu nitegemee watu waendelee kunifuatilia. Wanaoniona vibaya kwa kubadilika wanapaswa kuelewa kuwa hii ni kazi na kazi inahitaji kukua. Mimi nitaendelea kufanya ninachokiamini bila kumsumbua mtu yeyote. Sasa mama mzazi wa Bibi Zuchu ameweza kufunguka sakata ambalo linaendelea kwa sasa mitandaoni kuhusu mwanae pia Zuchu kwamba ni mjamzito na ujauzito ni wa Diamond Platnumz. Na hapa mama mzazi wa Zuchu amedai kuwa hana taarifa yoyote kiukweli kuhusiana na ujauzito huo na huenda muda bado. Wakati ukifika ataambiwa, lakini kwa sasa hizo taarifa hana na hazitambui mpaka sasa hivi. Kiukweli macho na masikio ya mashabiki na wadau mbalimbali wameweza kugeuza sasa na kuyaelekeza kwa Zuchu na Diamond Platnumz kuona kama kile kilisemwacho kipo ama hapana. Na kama kipo wanasubiri Zuchu akijifungua, je, ndo atakuwa mwisho wake pale Usafini ama ataendelea kupiga kazi kama ilivyokuwa kawaida yake? Hapo umeweza kuenjoy na kile ambacho tumeweza kukusogezea. Wakati mwingine zaidi sana tuzidi kuzichakata zile za kiburudani zaidi. Bye bye.